Ndugu mwandishi, ukweli usiopingika, Yanga wamesajili kutokana na nafasi au yale mahitaji ya benchi la ufundi na maagizo ya mwalimu. Ni mnukuu Florentino Perez, rais wa Madrid, anasema kwamba hakuna kisichouzwa duniani. Yaani ni wewe tu kwamba hujawahi kufika kwenye maslahi.
Winga Mpanzu, winga Pacome. Yaani ukisoma kwenye comment, winga Mpanzu, winga Pacome. E bana, dirisha kubwa la usajili ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara msimu huu, unazungumzia msimu wa 2025 26, limezidi kupamba moto, limezidi kupamba kasi na kulivyokucha siku ya leo. Taarifa kwenye upande wa kisports, tumeamka na taarifa kubwa inayomhusisha winga kutoka DR Congo ambaye anahudumu kwenye kikosi cha Wanalunyas, anazungumzia Simba Sports Club, ni Elie Mpanzu Kibisawala ambaye awali taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba apokei simu, aokoti simu za wazee, kila akipigiwa simu haipatikani, lakini location watu wakasema inasoma DR Congo, lakini wakala wake alionekana jana, na tunavyozungumza hata sisi tumefanikiwa kumuona kwenye mitaa fulani hapa jijini Dar es Salaam. Sasa mimi ikabidi nifanye kazi moja kwa ajili ya kupata ule ukweli wa hiki kinachoendelea cha Elie, kwa sababu zimekuwepo taarifa za kwamba atawasili leo kambini mjini Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kuungana na timu yake ya Simba kwa ajili ya pre-season ama maandalizi ya msimu mpya, lakini zipo taarifa ambazo zinaeleza kwamba alikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini pia zipo taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba Elie Mpanzu bwana huenda akaelekea kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa mimi nikasema ngoja nimtafute mtu mmoja ambaye namuamini sana, ambaye taarifa zake yeye akikupa ni za kueleweka kweli kweli. Sasa siwezi kutaja kama ni kiongozi, siwezi kutaja kama ni nani, kwa heshima. Bana mzee, mambo vipi bwana?
E bana, fresh namna gani?
Fresh bana, imebidi nikutafute na tuzungumze kidogo kuhusiana na hiki kinachoendelea. Bana, Elie Mpanzu anapasua kichwa sasa. Bana, kwa heshima kwanza ya watazamaji wa Kajenjere, lakini pia wapenzi na wadau wa soka, we ni mtu ambaye unafahamu mambo mengi. Sasa mimi sipo hapa kwa ajili ya kutoa siri za watu, lakini tueleze unafahamu vipi kuhusiana na hiki kinachoendelea. Mimi sitaki kuita sinema ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Kwanza awali ya yote watu inabidi kwanza wauheshimu mpira wa miguu kabla ya kuweza kuuzungumzia. Kwanza kitu ukipende na uongee kitu ambacho una uhakika nacho. Mimi nikiwa kama mmoja wa wadau wa mpira miguu, lakini pia mtu ambaye na support sana alikadhalika na mambo mengine kadha wa kadha. Itoshe kusema kwamba nisikuchukulia muda wako mwingi ndugu mwandishi, itoshe kusema kwamba watu taarifa, kila mtu ana namna yake ya kuzipokea na kuweza kuzichakata. Kwa hiyo upeo wa watu namna wanavyolipokea jambo, kuna namna mtu anaweza kumgusa, kuna wale wafia timu, kuna wale mashabiki oya oya, lakini kuna sisi wadau wa mpira ambao tunausemea mpira kwa sauti ya mamlaka.
Na tayari unakuwa nazo taarifa ambazo tofauti na shabiki ambavyo tunaona pressure ni kubwa.
Naweza nikasema hivyo, taarifa ninazo za uhakika, lakini kwa kuiheshimu taasisi, manake unapoiongelea swala la taasisi ina maana unaingia katika mamlaka ya watu wengine. Kwa hiyo kwa kuheshimu taarifa za kitaasisi, mimi naomba hili niliweke pembeni, ila ninachofahamu tu kwamba hizi timu hasa kipindi hichi cha usajili, mengi yanasemwa, mengi yanaongeleka. Kinachotakiwa tu kwamba tuvipe nafasi hivi vilabu, muda utajieleza. Kwamba pressure inakuwa kubwa sana. Na kuhusu swala hili la Elie Mpanzu, maneno mengi yanasemwa hapa katikati, jamaa sijui haonekani huko kambini kwenye pre-season, sijui Misri, mambo ni mengi sana huko, wananchi wanamtaka namna gani vipi. Lakini mimi niseme tu kwamba lolote linaweza likatokea, kwa sababu ni mnukuu Florentino Perez, rais wa Madrid, anasema kwamba hakuna kisichouzwa duniani. Yaani ni wewe tu kwamba hujawahi kufika kwenye maslahi.
Hakuna kisichouzwa.
Hakuna kisichouzwa duniani. Ukifika katika maslahi kwa kile unachokitaka utauziwa. Na kuelekea msimu huu 2025 26, klabu ya Young Africans imejiandaa sana. Nadhani wameangalia makosa yao msimu uliopita katika ligi ya mabingwa Ulaya. Wanataka sasa kufanya usajili katika zile nafasi zilizoachwa wazi. Sio wanaijenga timu, nafasi zilizoachwa wazi kwa maana ya kwamba ameondoka Aucho, lakini pia kuna tetesi pia huyu striker wetu Mzize watu wanamtaka. Ameondoka Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kuna maingizo mapya mingi sana amefanyika pale kutokana na mahitaji ya mwalimu. Kwa hiyo mimi ninachoweza nikasema kwamba chochote kinaweza kutokea.
Kuna mtu sikukati kauli, kuna mtu hapa nikaona anatuma, nikaona ujumbe wake hapa, comment yake kwamba winga Mpanzu, winga Pacome.
Sasa hao ndo tunawaita mashabiki wa fia timu. Wao jambo linapokuja mitandaoni wanalipokea kama lilivyo, sio watu wa kuweza kuzichakata taarifa, na uwezo ukamnyima mtu uhuru wa kuongea. Hata katika sheria za nchi huwezi kumfanya hivyo. Inachotakiwa tu asivuke mipaka na wala asitengeneze sintofahamu. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga au wale wanaosema swala la Elie Mpanzu wanakuwa na namna yao kwamba huyu mtu inawezekana akija katika kikosi chetu anaweza akaongeza nguvu. Umeona bana. Kwa hiyo huwezi kumnyima mtu uhuru wa kuongea, lakini sisi wadau wa mpira tunaweza kusema kwamba hakuna kisichouzwa duniani. Mimi bana naendelea kumnukuu.
Bana, mpaka hapo sasa kwenye hakuna kisichouzwa, maanake mwenye D3 kaelewa. Hem, tuje kwenye kikosi cha Young Africans. Jana tuliona kwenye kupitia kurasa zao ama kwenye mitandao ya kijamii walikuwa kwenye hoteli ya Rotana ambako walikutana. Ikaelezwa kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kukutana kama familia kwanza, lakini pia kutambulishana kwamba mimi ni kocha, huyu ni msaidizi, huyu ni technical wa kitu fulani. Wachezaji wakajitambulisha pale, kuelezwa misingi ya klabu na vitu vingine vingine tofauti tofauti. Lakini jioni siku ya jana alitambulishwa Mohamed Doumbia. Kwa namna ulivyomfuatilia, lakini tunaona uchambuzi umekuwa ni mwingi kwamba mchezaji balaa ukitoa Stefan Aziz ambaye ameondoka, yeye ndo ambaye anakuja kuvaa viatu vyake. Kwa namna hata kwa uchache namna ulivyomfuatilia, ni mchezaji wa namna gani?
Bana, mimi nilipata nafasi ya kupitia highlight YouTube kuhusu huyu Mohamed Doumbia. Ni mchezaji ambaye kiukweli amekamilika kila idara. Yani the way he received the ball, give away through passes, touching, find a space, unaona kabisa huyu ni very complete player. Na niseme tu kwamba tuongei kwa kumnadi mtu. Sisi watu wa mpira tumeanza kuupenda mpira afu zikaja timu. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Mohamed Doumbia anaenda kuiofa Yanga katika namna nyingi sana sana sana, hasa katika hii michuano ya kimataifa ambayo Yanga wao ndo wameitarget zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa kweli ana class. Yani unapozungumzia pro yule ana class kubwa sana, na tuweke akiba ya maneno. Waswahili wanasema kwamba matendo ni maridhawa kuliko maneno. Mimi binafsi nikiwa kama mdau wa mpira wa miguu namuona Mohamed Doumbia akienda kuileta athari kubwa sana pale, na kuna namna sasa hivi hata wachezaji hawa wataanza kugombania namba, kwa sababu unaona kabisa ndani mtiti nje mtiti, na hii inatoa taswira kwamba mchezaji yoyote atakayepata nafasi kuanza katika kikosi cha Yanga, basi dhamana aliyopewa ni sawasawa kama ile heshima mchezaji anayoitwa kuitwa katika kikosi cha timu yake ya taifa. Kwa hiyo mchezaji wa Yanga ataanza katika first 11 ni heshima, na ajue kabisa hilo ni deni, amekopeshwa deni na wananchi, umeibeba wanasema dhamana, furaha maelfu na mamia ya wananchi. So msimu ujao kwa kweli utakuwa ni mgumu, lakini kwa Young Africans namna ambavyo wamefanya sajili jana, wamekutana kuweza kuwekana sawa, kwa sababu taasisi yote lazima iwe na vikao. Uweze kufanya vitu tu watu mnakutana uwanjani au kambini, no. Na ile kikao naamini kiliwalenga hasa wale wachezaji wageni kwa ajili kwamba kuwapa taswira namna ambavyo tunaweza tukauendea msimu ujao. Kwa hiyo mimi nisimalize maneno, tuvipe nafasi vilabu viendelee na maandalizi yake, lakini tutaona wachezaji watakionyesha katika viwanja vya mazoezi kuelekea mechi. Kwa hiyo
Sawa, Simba wao wamesafiri moja kwa moja na tunazungumza wako nchini Misri ambako wamekwenda kuweka kambi kwenye mji wa Al Ismailia. Bana, kwa namna ambavyo usajili wa mnyama umefanyika kwa msimu huu, lakini tukiangalia wachezaji ambao wamekwisha ondoka mpaka sasa kwenye kikosi cha mnyama, tunaiona au kwa upande wako unaweza ni kama unaweza ukaiona Simba ya namna gani? Kwa sababu hata msimu ujao walisajili wachezaji wengi wageni kama walivyofanya kwa msimu huu, kwa sababu mpaka sasa wameondoka karibu 7 na msimu huu wamekuja wengine. Unaiona Simba namna gani ya msimu ule uliokwisha na msimu huu, kwa sababu tunazungumzia msimu ambao amekwenda kucheza mpaka finali ya CAF Confederation dhidi ya RS Berkane.
Bana, mimi kwanza nitoe angalizo kwa Simba Sports Club. Unajua wenzetu wao wana ile kauli kwamba wao wanasema wanaijenga timu, lakini katikati ligi inapoanza kelele za kusema kwamba GSM anamiliki timu kadhaa, mtani anapendelewa zinakuwaga nyingi sana. Wachezaji walioachwa ni wengi sana, lakini pia kuna sintofahamu yani baina ya viongozi na mashabiki. Yani kuna namna Simba wamewagawa mashabiki wao. Kuna kundi la mashabiki ambalo linawaunga mkono viongozi wao, alafu kuna kundi la mashabiki ambao wao wamekula kiapo kwamba dawa chungu ndio inapona, sisi tu lazima tuisemee ukweli Simba yetu kutokana na kile ambacho wamekiona. Na kuna baadhi wengine tunaona wametoka kabisa mbele ya hadhara mitandaoni Wapinga hata baadhi ya viongozi na sajili zilizofanywa, waliondoka na hao waliokuja, unaona kabisa kama kuna watu wanakosa imani. Kwa hiyo mimi ni kwa kuitazama Simba ni watahadharishe tu kwamba wafanye sajili kutokana na mahitaji ya timu yao, wasije wakaja kumtafuta mchawi nani hapo baadaye, kwa sababu unajua ligi ni marathon. Ligi ni marathon, lakini pia wakumbuke mzunguko wa kwanza una mechi 15 na mzunguko wa pili pia ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu akae kitaalamu, wasisajili kwa miemko kwa kumtaka fulani. Nimeona hapo wamepigwa chenga ya mwili na mtani kuhusu sekeseke la Sowah. Lilikuwa kubwa sana, lakini mwisho wa siku Yanga wametema mate kulia wakafukia kushoto. Wamemwacha Sowah ambaye alikuwa kwenye vinywa vya mashabiki wao, wameenda kumchukua Andy Boyeli. Kwa hiyo kuna namna kabisa unaona kabisa mwenzako mbona kamkata huyo, alafu ukaingia kwenye mfumo mzima mzima. Kuna kitu kinafikirisha.
Zungumzia usajili wa Jonathan Sowah. Yes. Lakini hapo hapo nimekusikia kwa uzuri zaidi umesema, kwanza tuanzie kwa sentence ambayo umesema hutarajii kuliona lile neno la GSM wanadhamini vilabu vingi kwa msimu ujao.
Hiyo
Maana yake sasa.
Ukweli usiopingika ni kwamba kumekuwa kuna kasumba ya baadhi ya mashabiki au watu ambao wanapeleka pressure kubwa mitandaoni, na hasa kuliongelea hili swala la udhamini. Unajua udhamini unabaki sehemu yake, lakini wachezaji wanaenda kuonyesha kitu uwanjani. Usiposajili vizuri mwanzoni mwa msimu utakuja kutafuta lawama. Utakuja kutafuta lawama kwa sababu ligi ni marathon, ni mbio ndefu sana. Kwa hiyo sajili kutokana na nafasi. Hizi kelele kwamba GSM anadhamini timu 8, sijui anapendelewa, watu wana nini hapa, kuna Mokola, sijui Pepo Lemon zimekuwa nyingi. Maneno yataongeleka sana. Lakini tu mimi nikwambie ndugu mwandishi, ukweli usiopingika, Yanga wamesajili kutokana na nafasi au yale mahitaji ya benchi la ufundi na maagizo ya mwalimu. Unaona kabisa watu ni kama wamekula kiapo.
Bana winga Pacome, winga Elie Mpanzu. Bana Jonathan Sowah unyamani alitarajiwa mwanzo huenda akatua kwenye klabu ya Young Africans. Ulizozipata kwa uchache, nini kilisababisha dili hii ikafeli au manini kilichopelekea Jonathan Sowah akashindwa kutua kwenye viunga vya Twiga na Jangwani?
Moja ya sababu kubwa ambayo imekuwa ikisemwa na baadhi ya viongozi waandamizi wa Young Africans ambao wao ndio wamebeba dhamana ya usajili, hasa nikizungumzia ile kamati tendaji. Sababu kubwa ambayo watu walisitisha dili lake la kuja Jangwani ni utovu wa nidhamu ambao yuko nao yule jamaa. Unajua mchezaji ambaye ni pro kama yeye, kuna wachezaji wetu wengi sana wazao wanamtazama yeye kama kioo. Umeona bana. Kwa hiyo kutokana na tabia zake ambazo amezionyesha katika ile mechi ya finali ya CRDB Confederation iliyochezwa Zanzibar kule, unaona kabisa kwamba Sowah kuna namna fulani kwamba ni mtu ambaye hana nidhamu. Unajua uchezaji, kipaji kinabebwa na nidhamu. Mchezaji kama anashindwa kuhofia hata umati wa watu uliofurika katika kile kiwanja, yeye kwamba liwalo na liwe, anaamini kipaji kuliko nidhamu, ni mtu ambaye kwa kweli inafikirisha. Kwa hiyo nadhani hilo dili kwa Young Africans walichekeshwa kuona huyu kwa falsafa ya klabu yetu hii, timu ya wananchi, mwisho wa siku mashabiki na wanachama wa Yanga, sisi viongozi watakuja kutunyoshea vidole, huyu mtu tumweke pembeni kwanza.
Tukio kama ambalo aliwahi kulifanya Ben Morrison kama sio Kigoma nakumbuka alivua paka bukta.
Sasa yule unajua wachezaji wa aina ya Beni ni watu ambao wao wanatafuta attention. Ukifeli uwanjani sasa wanatafuta namna watu kuweza kukuongelea mitandaoni, ndo unakuta watu wanafanya vitu vya hovyo kama vile. Kwa mchezaji wa kariba yake yule, sio hilo tu, yule aliwahi kutoa boko Ikulu. Unajua Yanga walishia kupata mwaliko Ikulu, waliitwa na mama baada ya kufika CAF final ile ya CAF Champion League ile CAF Confederation ile shirikisho, waliitwa Ikulu kwa heshima ya mama. Umeona bana, wakapeleka medali. Yule jamaa aliitwa akanyanyuliwa, rais anamtaja bana Morrison, yani yeye anatajwa mtu mwingine ananyanyuka yeye. Kwa unaona kabisa kama mtu anaonyesha utovu wa nidhamu mbele ya rais, atashindwa kuvua nguo mbele ya mashabiki uwanjani. Kwa unaona kabisa yule mtu kwa kweli inahitajika atafutwe mtu mtaalamu wa psychology, amweke chini, amueleze nafasi yake kama mchezaji na influencer aliyokuwepo nao kwa mashabiki na timu yake, lakini sio kufanya vitu vya hovyo kutafuta attention mitandaoni, unajiharibia.
Kwa kumalizia sasa, Jonathan Sowah unamtazama atakwenda kufanya nini kwenye kikosi cha Msimbazi, ama nini ambacho kinaweza kupelekea labda ubora wake, aina ya wachezaji anakwenda kukutana nao, labda anaweza kulipa zaidi ya hiki ambacho Tumekiona kwamba ameingia kati ya msimu, manake dirisha dogo kaingia, ligi na kuisha magoli 13. Ndio imani iliyopelekea Mwalimu Fadlu akaamua kumwamini na kutaka asajiliwe. Unamwona wapi Jonathan Sowah kwa msimu ujao, lakini kwa kikosi cha Wanalunyas kwa msimu ujao?
Sisi wadau wa mpira huwa hatufungamani na upande wowote. Kizuri huwa tunasema kizuri. Jonathan Sowah ni aina ya mchezaji ambaye amekamilika hasa katika eneo la ushambuliaji.
Unampa maua yake.
Yani yule wanasema kwamba ni fox on the box. Yani ni mtu ambaye akiwa ndani ya lile eneo la kujidai basi anaweza akakudhuru kwa namna yote ile. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika. Nadhani tu mwalimu wake aweze kuijenga tu swala kubwa la nidhamu, lakini ni mchezaji mzuri, ana nguvu, ana footwork, lakini pia ana umiliki mkubwa, accuracy pamoja na mambo mengine kadha wa kadha. Anaweza akakuofa. Hivi vitu vingine kama wanavyosema vijue vya kahawa, tabia inarekebishika, hilo tuwaachie wao Simba ambao tayari wameshamchukua huyu mchezaji. Ila kiuhalisia ni mchezaji mzuri na nadhani anaweza akawafikisha Simba katika malengo yao. Sio kuwafikisha nchi ya ahadi, kuwafikisha katika malengo yao, manake kila klabu ina malengo yake. Kwa hiyo ni hilo tu.
Kwa hiyo tunatarajia sasa kumuona Jonathan Sowah namna ambavyo anakwenda kuwa mwiba kwa Young Africans, kwa sababu anasema binadamu ana ile tabia ya kukuonyesha kwamba ulikosea kuniacha.
Kwanza tu mimi niseme mchezaji hana mapenzi na timu yoyote. Uchezaji ile ni career, lakini pia ni kazi, ile ni professional yake. Kwa hiyo unapotanguliza mapenzi kwamba mimi ni mtu fulani, inaweza kuwa kuna sehemu amliwahi kukiri hadharani kwamba anamheshimu injinia kama baba yake mzazi mlezi, ambaye nadhani alimfungulia njia mpaka kufika hapa. Kwa hiyo hiyo uwezi ukamnyima mtu maua yake. Kutoa mtu appreciation akiwa bado yuko hai ni jambo zuri. Lakini kwa wanalunyas wao wamelipokea kwamba labda huyu mtu anaweza kuwa kama Yuda, amekuja kama spy huyu, umeona bana. Lolote linaweza likatokea, lakini tu mimi niseme kwamba wampe nafasi kijana Jonathan Sowah. Amekuja katika timu yenye pressure kubwa. Mashabiki ukisajiliwa mchezaji kama yeye wanataka kuona, yani uonyeshe hapo hapo, hawataki kusubiri uingie kwenye mfumo au uzoee mazingira, umeona bana. Kwa hiyo akumbuke kuwa yupo katika timu yenye nguvu ya mashabiki, wanachama ambao wanaisemea timu yao, wafia timu, wana uchungu na klabu yao. So ana deni na awaonyeshe kwa nini amesajiliwa Simba.
Bwana shukrani.
Shukrani sana.
Bana, unaambiwa winga Mpanzu, winga Pacome. Yaani ukisoma kwenye comment winga Mpanzu, winga Pacome. Sasa nilikuwa nazungumza naye hapa, umemsikiliza namna ambavyo anakueleza hakuna mchezaji ambaye anunuliki, lakini hizi ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii tusubiri na kuona. Ameshindwa amesema kwa heshima ya kuheshimu mamlaka na taasisi, ameshindwa moja kwa moja kufungua kodi kwamba ni kweli Yanga wanamuhitaji Eli ama tayari amekwisha saini mkataba ama kwa nini aokote simu. Lakini zaidi umemsikiliza hapa namna ambavyo amezungumzia kwamba anaheshimu taasisi, lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba hakuna mchezaji asiyenunuliwa. Sasa hii tunaambiwa ni kodi, lakini cha kufanya tusubiri na kuona. Na hii ndio maana halisi ya dirisha la usajili, lina mambo mengi, zinakuwepo zile tunaita zile rumors, taarifa zile za zile taarifa zinazovuma ambazo hazina taarifa ambazo zinakuwa hazina ukweli wake. Kwa cha kufanya wewe endelea tu kusubiri na tuone nini ambacho kitajiri, lakini nadhani mpaka kufika Michela baadaye baadaye tutakuwa tumekwisha pata majibu kuhusiana na Eli amekwisha tua nchini Misri, amekwisha jiunga na kambi ama ni vipi? Lakini kubwa zaidi si bado tunaendelea kuchakata taarifa hizi kwa sababu ndizo ambazo tunaona kwa sasa zinavuma sana na kila mtu anaongea hivi, huyu anaongea vile. Kweli inabidi mimi sasa nifunge safari kumtafuta mdau ambaye namwamini akikupa taarifa ni ya ukweli. Lakini moja kati ya vitu ambavyo amekataa kabisa kuvitaja ni kwamba hawezi kutupa siri, ila usiamini vicheko, kwa maana kwamba ukajiambia hakuna mchezaji ambaye anunuliki. Kwa hiyo baki umomo. Mimi ni Rashid Kasim, nyuma kamera amekupa Edson Lweikiza, amekupa picha nzuri hii Kajenjere TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe. Taarifa zingine nzuri zinakuja baadaye.